Sharifu Majini, elimu kwa wote.
Dalili ya kwanza ya mtu ambaye amesibiwa na majini ni kuota anafanya tendo la ndoa, kuota unakula nyama za msukule, kuota majinamizi, unakabwa, na ukiwa una nuksi katika maisha yako ni moja ya dalili kwamba wewe una majini. Na ukiota kwamba wewe kazi upati, ukai na kazi, ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiota muonekano wako au ukijiona muonekano wako sio mzuri, upendwi na watu, ni dalili ya kuwa na majini. Na kuota kuto kupata mimba, mimba kuharibika, kuto kupata period, period kuongezeka, maumivu makali chini ya kitovu, maumivu makali ya tumbo, period kupitiliza miezi miwili mitatu, ni dalili ya kupata majini. Na kama unaua watoto wachanga ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiona kazini cheo upande, elimu yako nzuri, umegraduate vizuri, unachukiwa na wenzio, dalili ya majini. Na ukiota wewe una hasira au kikaa una hasira mara kwa mara kazini au nyumbani, unapiga watoto, kuwa na hasira na watu, biashara, madukani, sehemu mbalimbali, ni dalili ya majini. Ukiona usingizi upati, msongo wa mawazo, ni dalili ya majini. Lakini ukiwa pia hujaoa au kuolewa na umekaa muda mrefu na swala la kuoa au kuolewa ulitaki, ni dalili ya majini. Na kama unataka dua ya uhakika dhidi ya kujikinga na maradhi haya ya korona na maradhi mengineyo, haya yapo, yatapita na yatakuja mengine zaidi na zaidi. Kama utanifuatilia katika YouTube yangu, andika Sheikh Sharif Majini, Facebook Sheikh Sharif Majini, Instagram Sheikh Sharif Majini. Sina ukurasa wa Twitter. Nifuatilie katika mitandao hiyo ya kijamii. Namba zangu 0715 58 15 52 na 0754 58 15 52.
Mtazamaji, hii ni ziara maalum ya Sheikh Sharifu Majini ambako amekuja ndani ya jiji la Arusha kuzungumza na wakazi wa jiji la Arusha pamoja na mashehe mbalimbali. Lakini leo ni siku ya kwanza kama alivyotuelekeza kwamba tutapita katika maeneo mbalimbali kwenda kuzungumzia masuala ambayo yanaendelea ndani ya jiji la Arusha, lakini pia kuzungumza tiba ambazo anazifanya katika maeneo mbalimbali. Sheikh Sharifu Majini, karibu sana. Kwanza salamu alaykum.
Wa alaykum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ziara yako ndani ya jiji la Arusha hii ni siku ya kwanza. Wakazi wa jiji la Arusha wanaofuatilia kwenye mitandao ya kijamii wanakufuatilia kwa sasa kupitia YouTube channel zote, Insta, kwenye mitandao yote ya kijamii. Hebu kwa kumtaarifu mkazi ambaye anakufuatilia, nini ambacho kinakwenda kufanyika?
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kutufikisha salama katika jiji la Arusha. Tumekuja kwa ajili ya kufanya mada maalumu, mawaidha, lakini pia kwa ajili ya tiba ambazo tumealikwa na ndugu zetu mbalimbali wenye shida, wenye maradhi, wenye vifungo, wenye uadui, hasadi, vijicho. Na leo tutapata fursa pia kwenda katika baadhi ya maeneo ambayo maeneo hayo mtazamaji ambaye anatuangalia atakuwa dhahir kwa kuangalia yale maeneo ambayo tunaenda kuyaangalia. Kwa hiyo cha msingi pia tutapata fursa ya kuongea na ndugu zetu mbalimbali na kuwafanyia tiba, kama tunavyosema kwamba tiba zetu tunafanya ndani ya nchi na nje ya nchi. Hata hivi nina ziara ya kwenda London, nina ziara ya kwenda Sweden, nina ziara ya kwenda Germany, nina ziara ya kwenda Ufaransa na nchi mbalimbali, na hata Marekani nimealikwa baada ya corona kuisha. Kwa hivyo sasa tuko kwenye ziara ya ndani ya nchi. Kwa hiyo nachoomba tu ndugu yangu mtangazaji, ndugu zetu waendelee kutufuatilia katika YouTube yetu channel Sheikh Sharif Majini International, Facebook, Instagram Sheikh Sharif Majini. Na tuko na Alhaji Sheikh Umari, ni shekhe mkubwa kabisa ambaye tumekuwa naye katika mambo ya dua na tiba, na hii ni ziara baada ya Arusha. Pia tutakwenda na Tanga, tutaenda katika kaburi la Sharifu liko katikati ya bahari na tutafanya mambo makubwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wana Arusha, inshallah tumehudhuria katika jiji lenu hili. Kwa hiyo tunaomba kama kuna kituo maalum watakuwepo, basi inshallah tutahudhuria katika kituo hicho na kufanya ziara yetu iwe ni yenye kukamilika, na inshallah tutafanya tiba kama tunavyokuwa. Ujumbe huu ni wa Sheikh Sharif Majini, tumemleta katika jiji hili la Arusha na ana ziara mbalimbali ambayo atatembelea.
Mtazamaji, huu ni mwanzo tu wa ziara hii. Kwa hiyo kubwa la zaidi, endelea kutufuatilia katika maeneo mbalimbali ambako tutatembelea. Kwa hiyo endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Tunaye Sharifu Nabil, karibu utupe jambo hapa.
Naam, alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kuweza kutujalia kufika salama katika jiji la Arusha, lakini pili tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kutujalia kuweza kuingia katika jiji hili la Arusha ili kuweza kuwatokomeza majini mabaya, lakini pia wanga na wachawi wanaowaharibia watu mambo yao ya kila siku. Kwa uwezo wa Allah inshallah, ziara ya Sheikh Sharif Majini imekuja kuwa ni mkombozi kwa wakazi wa Arusha. Ziara ya Sheikh Sharif Majini imekuja kuwa ni ponyo kwa watu ambao wamesumbuka kwa muda mrefu na shida na matatizo ya aina mbalimbali. Allah inshallah atawaponya kupitia dua, visomo na madawa ambayo Mwenyezi Mungu ameyadhihirisha ndani ya Qur'ani kuwa ni ponyo inshallah.
Mtazamaji, hawa ni baadhi tu wa mashehe ambao wameweza kuongozana na Sheikh Sharifu Majini, ambako moja kwa moja utaweza kufuatilia ziara hii kwa kina na kujua nini ambacho kinakuwa kinaendelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa jina anaitwa Mwalimu Saidi Kinyogoli. Tupo katika ardhi ya Arusha, tumempokea Sheikh Sharif Majini na atakuwepo hapa kwa ajili ya kuzungumza na watu. Kwa tuambie tu wakazi wa Arusha kwamba tunawakaribisha, lakini pia leo siku ya Alhamisi Sheikh Sharif Majini tutakuwa naye katika kituo kikubwa cha dua katika ardhi ya Arusha ambacho ni Markaz Safina Islamic kinachopatikana katika maeneo ya Mbauda JR. Pale ukishuka katika kituo kinachoitwa dispensary, upande wa kulia hapa Tiazo kuna senta kubwa ya dua kila Alhamisi jioni na Jumapili asubuhi watu wanakutana. Kwa hivyo Sheikh Sharif Majini leo tutakuwa naye na inshallah Mungu akipenda na Jumapili pia tutakuwa naye. Kwa niwaambie wakazi wa Arusha, karibuni sana, hii ni neema na muwe tayari kuipokea inshallah.
Naam, ni baadhi tu wa mashehe ambao umeweza kuwaona na utaendelea kufuatilia kile ambacho kinaendelea katika ziara hii. Huu ni mwanzo tu, lakini mengi utayapata kupitia mitandao yetu ya kijamii. Fuatilia Sheikh Sharifu Majini Facebook, Instagram, YouTube, kote kule utaweza kuona nini ambacho leo kinafanyika ndani ya jiji hili la Arusha. Endelea.
Shushu Sharif kwanza.
Jeni hawa mashallah.
Subiri.
Tuendelee na barnamiji. Tabaruk katika msafara huu mashallah. Sharifu wa kiyama ni
Aha. Assalamu alaikum.
Umeona hiyo mambo mazito. Takbir! Takbir!
Muhammad wa alihi Sharifu wa huwa shafiu la shaka yaumi wahidi. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Kusanyika katika sehemu tukufu, sehemu ambayo imejaa miongoni mwa vipenzi vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika napata kigugumizi kuongea mbele ya mashekhe zangu, nikimwangalia mwalimu wangu Sheikh Ibrahim Lubango yuko hapa, kigugumizi kinanishika, maana naweza nikaongea nikakosea kitu.
Hasbi Allahu wa ni'mal wakil, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa makaru wa makara Allahu wallahu khairu makirin. Weka mkono hapa kwenye kifua, sema mahfar kosh, mahfar kosh, mahfar kosh, mahfar kosh, azra laij, azra laij, ya huwa Ya huwa, ya huwa, amlun, amlun, amlun. Puliza viganja vyako alafu jipake mwili mzima. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, jipake, jipake mpaka kwenye visigino, jipake kabisa. Nataka yale maifriti, majini, maankisi, makata, mahaba, subiani. Hivi kweli Arusha bado mpo? Subiani upo? Makata yupo? Samsuri yupo? Wewe jini, wewe jini, zengefuni na kuita. Wewe jini makata pia na kuita. Hey! Wewe jini subiani mahaba pia na kuita. Enyi majini ya kichawi, Sharifu Majini anawaita. Ewe jini subiani, Sharifu Majini anakuita. Ewe jini wa kichawi, Sharifu Majini anakuita. Ewe jini mahaba wa kuruka usiku, Sharifu anakuita. Ewe jini chuma wete, Sharifu anakuita. Sema mahaba kwisha. Sema mahaba kwisha. Sema makata kwisha. Sema samsuri kwisha. Uchawi kwisha. Vijicho kwisha. Wazuia mimba kwisha. Chuma ulete wote kwisha. Nuksi kwisha. Nyosha kidole cha shahada, tutasema pamoja ya kaharu ya jabar, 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 ya kaharu ya jabar. Tuseme la ilaha illallah. La ilaha illallah. Kamata jicho lako la kushoto lishike, alafu sema a'udhu billahi minash shaitani rajim mara 11. Mara 11. A'udhu billahi minash shaitani rajim mara 11. A'udhu billahi minash shaitani rajim. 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 Kamata jicho la kulia. La kulia tutatumia kwa ajili ya kufungua riziki. Kila mmoja anahitaji riziki, si ndio? Kila mmoja anahitaji maisha mazuri, si ndio? Kila mmoja anahitaji upendo katika familia yake, si ndio? Kila mmoja anahitaji biashara yake ifanyike kwa wakati, si ndio? Kila mmoja anahitaji kijicho kiondoke, si ndio? Nani anapenda kuendelea kuwa mchawi? Kidole juu. Nani anasema hataki kuwa mchawi? Sema alhamdulillah. Alhamdulillah. Nani anasema anapenda aendelee kupendwa na mme wake zaidi? Kidole juu. Raha si raha. Nani anasema anapenda na yeye aingie katika ndoa aolewe? Kidole juu. Semeni alhamdulillah. Alhamdulillah. Semeni alhamdulillah. Alhamdulillah. Nani anasema anahitaji apate mtoto, anateseka sana katika maisha yake, anaye au hana, anahitaji aongeze apate mtoto kwa idhini yake Allah. Sema alhamdulillah. Alhamdulillah. Nani anahitaji, anataka kufaulu masomo yake vizuri, aidha ya nasari, primary, secondary, university, anataka afaulu masomo na ikiwezekana aje kuwa mtu mzito ndani ya nchi yetu ya Tanzania na dunia kwa ujumla. Nataka niache historia ndani ya Arusha. Sema insha Allah. Insha Allah. Weka nia yako moyoni wewe mwanafunzi, alafu sema insha Allah. Insha Allah. Sema tena insha Allah. Insha Allah. Ndugu zangu,
Kabla sijakamata hilo jicho lako la kulia, nimeingia Arusha jana saa 7 usiku nikiwa natokea Dar es Salaam. Niko bize sana, yani haijawahi kutokea ubize ambao kiasi cha kwamba unatufanya tunashindwa kusafiri mpaka tunaenda nje ya nchi. Nakumbuka Arusha ni Ramadhani ya mwaka juzi ndo nilikuwepo hapa, tulifanya mkutano mkubwa alhamdulillah, lakini tukakosa fursa ya kukaa kwa sababu majukumu ni mengi sana. Lakini ndugu zangu, kwa kuwa walijua kwamba nakuja huku kwa ajili ya kufanya shooting ya video kwa ajili ya international ambazo zinarushwa katika nchi mbalimbali za duniani, tumekwenda leo kwenda kuwazungumzia nyoka. Wangapi wanaota nyoka mara kwa mara? Lo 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 lo, sema lo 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 lo. Sijasikia, sema lo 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 lo. Sema fa naudhu billahi min dhalika. Leo tumeona nyoka wa aina 7 kule tulipokwenda, na katika kila nyoka mmoja nimemzungumzia. Nimemzungumzia nyoka mweusi, unapoota athari yake ni nini? Nikamzungumzia nyoka wa kijani, athari yake ni nini? Nikamzungumzia mpaka nyoka ambaye anatumika kwa ajili ya uchawi. Kuna baadhi ya watu wanaoza kabla hawajafa. Ushawahi kumwona mtu kaoza kabla hajafa? Huyo nyoka tumemkuta kule, anaitwaje bwana Abedi?
Na nyoka anaitwa Kiswahili kipiri, ni familia ile ile, lakini huyu ana pembe kichwani.
Huyo nyoka ukimwona kwanza ana pembe mbili zimetokeza, nenda utamuona yule nyoka, nenda, nimemzungumzia. Lakini haikutosha hilo, tukaenda tukamkuta mdudu bundi, tukamzungumzia tena. Leo bundi tumemkuta jicho moja anaangalia, jicho moja kafumba. Kawaida ya bundi huwa haoni mchana, anaona usiku. Na bundi anapotua katika nyumba yako kuna mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, aidha nyumba yako anaweza akafa mtu. Jambo la pili, aidha nyumba yako unaweza ukaletewa taarifa za msiba. Jambo la tatu, aidha nyumba yako inaweza ikapata nuksi na balaa, maradhi, vijicho, au mtu akakamatwa akafungwa. Leo tumemzungumzia bundi katika video tulizorekodi katika tulipokwenda kule katika Zoom maalum. Baada ya kumzungumzia bundi, tukatoka tukaenda katika mlima Meru, ndo tunatoka, mnaona tumelowana kweli kweli, tumepanda milimani kule. Tulipofika milimani tukashuka tena chini bondeni, kuna maji yanayotoka katika mlima Meru, yale maji yanatiririka. Wangapi wamefika? Nyosheni vidole. Wangapi wamefika? Mlishapanda kile kilima, mmekiona balaa lake. Leo Sheikh Nabil tulitaka kumwacha yule, tulitaka kumwacha manake kwanza yale maji mnajua yana baraka kubwa, semeni alhamdulillah. Maji yale Sheikh Saidi Juma, kama inawezekana watu wa Arusha wakayapata wakasomewa dua ya Saiful Qati'i, nawaitu an aqra Saiful Qati'i min kulli albalai almunjiyati wasihri walmaradhi walhuzuni, ukasomewa dua hiyo mara 7 ndani ya siku 7, jambo lolote unalolitaka hata kama likiwa gumu kiasi gani, jambo hilo ndani ya siku 7 linafanyika kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sema alhamdulillah. Lakini uyapate maji yanayotoka katika mlima yakatiririka chini, balaa lake si la kitoto, ni kubwa mno, na maji yale yana baraka kubwa. Tukapata fursa mimi pamoja na Alhaji Sheikh Omar. Sheikh Omar ni mjumbe wa Baraza Kuu BAKWATA katika masuala ya hija, naibu mkurugenzi. Simama, wasifikiri watu ni mtu wa kawaida kawaida, ni naibu mkurugenzi. Watu wote BAKWATA wanapotaka kwenda kuhiji wanamuona huyu bwana amekuja hapa. Mufti anajua yuko na mimi, hajatoka hivi hivi, yani ameambiwa na Sharifu Majini, nenda, katoka na mimi. Tumetoka naye huyu bwana na ana mambo mengi ya hija, kwa sababu mwaka huu unaoenda inasadikika kwamba maujaji watakuwa wengi kuliko, kwa sababu ya ugonjwa wa korona. Kila mtu anaogopa kufa, anataka aende akaongee na Mwenyezi Mungu kule Maka. Na nyinyi nakuombeeni dua muende mkamuone Mtume na mkaone miujiza ya Maka kule, semeni insha Allah. Yani msife hali ya kuwa mmekwenda Maka, semeni insha Allah. Tukapata fursa hiyo, na katika fursa tuliyoipata Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuyaona maji ya miujiza. Lakini kuna nuksi aina tatu ambazo zinatolewa na maji yale. Kwanza, kuna nuksi ambayo mtu anazaliwa nayo katika familia. Nuksi ile aidha ameirithi kutoka kwa baba au mama. Yaani unamkuta mama alishapigwa nuksi, ana gundu tunasema. Baba alishapigwa nuksi na mtoto naye akizaliwa anapata ile nuksi. Lakini kuna nuksi ya pili, nuksi anayokutana nayo aidha barabarani, aidha shuleni, aidha kwenye majumba anayokaa. Ile nyumba ambayo wewe unaweza ukahamia, unaweza ukakutana na nuksi, au barabarani mtu akaitupa ile nuksi akakusibia kijicho. Na nuksi zinatupwa kwa unga maalum ambao unachanganywa unga ule kwa kutumia mdudu mmoja anaitwa balanguru. Akakutupia nuksi yake, hata kama ulikuwa na biashara nzuri kiasi gani, ile biashara yako lazima iharibike. Sasa kuna watu wanakutana na nuksi za njiani na nuksi za maisha, alafu kuna mtu anapata nuksi ya uzeeni. Ushawahi kumwona mtu ni tajiri, ana pesa, lakini akifika uzeeni anafuria, maisha yake magumu, mambo yanaharibika, majumba anayaisha, anabaki pangu pakavu, tia mchuzi, au anahukumiwa kwenda jela. Sasa hizi nuksi za aina tatu, unapopata maji ya mlima, maji yanayotiririka mlimani, ukatumia kukoga siku 7, ukasomewa dua ya Saiful Qati'i na maji yale ukayanuia na ukayachemsha, mengine ukatumia kunywa, na mengine hata ukiweza ukachanganya na maji ya Zamzam. Neema yake haijawahi kutokea. Wana wa Arusha, mmepata bahati ya yale maji. Kule chini ni mbali mno, nendeni watumeni watu wakakuchoteeni, yafanyiwe dua, tumieni katika majumba yenu kwa kupiga deki. Majumba yenu watakuja wageni wa kheri, majumba yenu wataingia watu wenye neema, na nyinyi maisha mtayaona ni mazuri kabisa kabisa kwa uwezo wake Allah. Tuseme insha Allah Mwenyezi Mungu. Nani na nani anasema anayataka hayo maji ya mlima? Tuseme la ilaha illallah. Sheikh Saidi, naona umewaona kina mama wanataka hayo maji pamoja na kina baba. Tuseme alhamdulillah. Tuseme tena alhamdulillah. Lakini mwisho, si kwa kuzungumza sana, kwa sababu kesho narudi tena kwa ajili ya kwenda kufanya vipindi kwa ajili ya mnyama ngamia. Nitaenda kumzungumzia ngamia, nitakuwa nimepanda juu ya ngamia asubuhi, na nitazungumza faida za ngamia, kwamba ngamia ana faida gani katika dua. Tena dua yake ngamia ikifanyika, inatakiwa nyama wapate aidha mayatima au wapate wajane au wapate maskini wasiojiweza au wapate watu ambao wasiokuwa na maisha bora. Nataka nikazungumzie, alafu nataka nikazungumzie ni vipi mtu akimuota ngamia faida yake anaipata kwa namna gani. Ukimuota ngamia ana faida gani? Kwa sababu katika mnyama mwenye faida hakuna mnyama isipokuwa ni ngamia, na faida hiyo kwa uwezo wake Allah, Mwenyezi Mungu akijalia, tutakuja kuitoa siku yoyote ile ratiba itakaporuhusu. Tuseme insha Allah. Jambo la mwisho, nani anasema anataka tuwakamate nyumbani? Nani anasema anataka akamate nyumbani kwake wachawi bila chenga pamoja na chuma ulete? Hiyo haina breki, hiyo haina breki. Mbaya zaidi sasa, anaweza akawa mchawi hata mme wako anaruka usiku. Hilo ndo ulifikirie vizuri. Au baya zaidi, unaweza ukamkuta mkeo anaruka usiku au mtoto wako anaruka usiku. Asilimia kubwa wanaoruka sasa hivi mabinti warembo wazuri, alafu ndo wanaruka kweli kweli. Yaani wazee washapumzika, wanaruka wale warembo, mabinti wamerithishwa, wanaruka. Kuna namna za kumkamata mchawi anayekuchanja chale tochi. Mnazijua chale tochi? Mshawahi kuambiwa hapa chale tochi? Nani anazijua chale tochi? Chale tochi ukiwa nazo, ambao wanachukuliwa nyota zao, nyota yako inahamishwa mama, inapelekwa kwa mtu mwingine, au anachukuliwa mtu ambaye aliyekufa, inahamishwa nyota yako, inaletwa ya yule aliyekufa, unavalishwa wewe lile vazi. Ndipo pale watu wanaposema inna Allaha sayubtiluhu, inna Allaha la yuslihu amala almuslimin. Paji lako la mkono sema wa anta khairur rahimin.
Sema tena, wa anta khairur rahimin. Tuseme ya Rahmani dunia, alafu tunasema wa ya Rahimul akhira. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, na kuomba kwa utukufu wako na ukarimu wako, fungua milango yangu ya rahma katika dunia, unikinge na vijicho, unikinge na madhalimu, unikinge na mahasidi, unifungulie rahma na baraka za riski, za fedha, za mahusiano, za kupendwa, za kuonekana, za biashara. Ya Rabbi, ikiwa wewe umeumba wachawi wakaujua uchawi, na kuomba Mwenyezi Mungu unikinge na wachawi hao, unikinge na madhalimu hao, unikinge na mahasidi yao, wadhihirishe kwa idhahari ya kweli, niwajue, niwatambue, kisha nijikinge kwa Qur'ani tukufu, iwe shifaun wa rahma. Ewe Mola wangu mtukufu, na kuomba ya Rabbi, mimi sio mshirikina, nataja jina lako kwa Qur'ani yako tukufu, iwe ni kinga ndani ya mwili wangu, nje ya mwili wangu, ndani ya nyumba yangu, nje ya nyumba yangu, kwa familia yangu, nje ya familia yangu, kwa watoto wangu, kwa jamaa zangu, kwa ahali zangu, kwa biashara zangu. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, unikinge na unirehemu. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, mimi sio mshirikina, na kuomba kwa jina lako na utukufu wako wa siku ya leo ya Alhamisi iliyo njema, nikidhie haja zangu kwa neema na utukufu wako kwa shahada yako. La ilaha illa anta subhanaka inni inni inni. Taja jina lako mara tatu. Kuntu minadh-dhalimin. Aya, puliza iko kijanga chako, alafu jipake mwili mzima. Nataka watu 80 ambao nitawakagua chale tochi. Baada ya kuchukua hii zawadi, mimi nitaondoka kesho mchana, lakini Amiri Saidi Juma alikuwa ananiomba niendelee kuwepo hapa japo na ratiba nyingi sana wallahi. Na kesho natakiwa niende Tanga kwenye kaburi la Sharifu ambalo liko katikati ya bahari. Lile kaburi liko baharini. Watu wa Tanga watawaambia ndoto ambazo nimeoteshwa, nimeambiwa niende na nitachukua majina yenu. Wale watakaopata bahati ya kuja kuniambia hapa, wewe unachofanya unanitajia jina lako, unaniambia Sharifu, mimi naitwa Asma binti Abdallah. Asma binti nani? Abdallah. Naomba katika dua zako utakapoenda kwa watukufu, la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Na kuachia zawadi ndogo sana, ndogo sana, ambayo zawadi hii itabaki historia kwako. Endelea kuniombea uhai, kwa sababu kama tumepata fursa ya kukutana leo, mwezi huu, mwezi unaokuja ukipinduka, nitakuwa na safari ya kwenda nchi 5 za Ulaya. Nitaanzia London, nikitoka London nitakwenda Belgium, nitakwenda Ujerumani, nitakwenda Paris, then nikitoka hapo nitakwenda kumalizia katika nchi za Kiarabu.
Visa yangu iko tayari, korona ndio iliniharibia, lakini visa haijaisha, kwa sababu tena Mungu angejalia na mwaka huu nilikuwa naitwa mheshimiwa mbunge. Naona wengi mlikuwa mnasikia Sharifu Majini ndio mimi, sio mwingine, ndio mimi, nimewachachafu ya watu, nimezungumziwa nchi nzima, yani mpaka serikali yenyewe inajua kwamba Sharifu Majini huko Arusha, ndio inavyotakiwa hivi, tuseme inshallah. Tusichukuliwe poa poa mashekhe, natakiwa mashekhe habari zetu ziwepo. Mpaka waziri mkuu akaniambia Kassim Majaliwa, bwana Sharifu Majini tulia, lakini mimi nilitikisa tu na kuweka mguu kidogo pale. Nilifanyaje? Nilitikisa na kuweka mguu kidogo, kwa sababu kazi tunazofanya ni kubwa. Kwa kazi hii ambayo tunakufanyieni nyinyi, mimi sina kazi nyingine, sijaajiriwa benki wala sijaajiriwa serikalini. Kazi yangu mimi, ukiniuliza kazi gani, mimi shehe. Dunia nzima inajua mimi kazi yangu ni shehe.
Sheikh Sharifu Majini, elimu kwa wote.
Dalili ya kwanza ya mtu ambaye amesibiwa na majini ni kuota anafanya tendo la ndoa, kuota unakula nyama za msukule, kuota majinamizi, unakabwa, na ukiwa una nuksi katika maisha yako ni moja ya dalili kwamba wewe una majini. Na ukiota kwamba wewe kazi upate ukai na kazi ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiota muonekano wako au ukijiona muonekano wako sio mzuri, upendwi na watu, ni dalili ya kuwa na majini. Na kuota kuto kupata mimba, mimba kuharibika, kuto kupata period, period kuongezeka, maumivu makali chini ya kitovu, maumivu makali ya tumbo, period kupitiliza miezi miwili mitatu, ni dalili ya kupata majini. Na kama unaua watoto wachanga ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiona kazini cheo upande, elimu yako nzuri, umegraduate vizuri, unachukiwa na wenzio, dalili ya majini. Na ukiota wewe una hasira au kikaa una hasira mara kwa mara kazini au nyumbani, unapiga watoto, kuwa na hasira na watu, biashara, madukani, sehemu mbalimbali, ni dalili ya majini. Ukiona usingizi upati, msongo wa mawazo, ni dalili ya majini. Lakini ukiwa pia hujaoa au kuolewa na umekaa muda mrefu na swala la kuoa au kuolewa ulitaki, ni dalili ya majini. Na kama unataka dua ya uhakika dhidi ya kujikinga na maradhi haya ya korona na maradhi mengineyo, haya yapo, yatapita na yatakuja mengine zaidi na zaidi. Kama utanifuatilia katika YouTube yangu, andika Sheikh Sharif Majini, Facebook Sheikh Sharif Majini, Instagram Sheikh Sharif Majini. Sina ukurasa wa Twitter. Nifuatilie katika mitandao hiyo ya kijamii. Namba zangu 0715 58 15 52 na 0754 58 15 52.